Wazee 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 wazee. Hii ni sauti ya Serenge kete fundi. Ukipenda niite Vini JR Anaconda the King of Amazon Jaguar. Ukipata kunipata kwenye channel yangu ya YouTube unaandika Draft Serenge kete unanipata. Msisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ili msipite na matukio moto moto, matege makavima mameja nne. Watu ambao yanaowashindwa utayapata YouTube kwangu mimi. Wazee, hii bwana ni meja nne ambao iliyomshinda Simba Domu kwenye ligi ya Amsha Amsha Cup Dodoma. Alifungwa na Kwata Mwizi kwenye ligi ya Amsha Amsha Cup Dodoma hatua ya robo finali. Kwata akamwonyesha Simba Domu meja nne, Kwata kaeka pasati, Simba katoka na kama kawaida. Kwata Mwivi akumaliza hapa. Kwata Mwivi akavumilia na mguu huu. Simba kamaliza kama kawaida, Kwata Mwivi akatia kiboko akarukia ndani. Hapa Simba kalala akashtua, Kwata Mwivi akafinya. Hapa Simba kalala akaeka hii. Kwata Mwivi hapa alichokifanya akamaliza. Akamaliza. Alivyomaliza Simba Domu akaeka hii. Kwata Mwivi akaunga mkuki. Umeona? Simba Domu hapa akaenda mbele. Kwata Mwivi hapa akapiga kiboko hapa. Alafu akarukia pembeni. Akurukia ndani. Akarukia pembeni. Simba Domu akalala akashtua, Kwata Mwivi akaenda mbele. Simba Domu akala, Kwata Mwivi naye akala kwa hivi. Simba Domu hapa kalala akaeka hii. Maana hapa siwezi kupiga kiboko. Atumbuliwa. Umeona bwana? Kwa hiyo akaeka hii. Hapa Kwata Mwivi akakata. Alivyokata hapa, cha ajabu bwana, Simba Domu bwana ana mapungufu ya hesabu. Yaani Simba Domu ana mapungufu ya hesabu. Ndio maana tunasemaga Simba Domu yeye akakalili tu makopi, hesabu hamna. Hasa bao kama ili hapa ili eti yeye badala ateme ale atumbue mshipa hapa ale. Ale hivi ale mpaka huku, ale huku ale hivi. Umeona bwana? Akashindwa kuona hii step. Kwa hiyo alichofanya yeye eti hapa Simba Domu alivyokula kwa hivi hapa Simba Domu akapaki. Yaani hii step ya kutumbua hapa kumtema ale, ateme ale, ale hizi mbili hizi ale, ale huku astudio aenda hata kenda hapa na ikiwa hapa. Hii bwana pata yeye tena Simba Domu. Hajaona hii step jamani. Wazee, Simba na mapungufu sana ya hesabu wazee. Umeona hapo? Kwa hiyo Simba Domu yeye akaeka hii. Ah, basi tena kwa hivi akaanza kuchekelea bao hili, akapaki zake tu Jinsum. Alipopaki Jinsum, Simba Domu hapa tena alibidi alale, akalala, akatoka na meja. Yeye hapa nani akaeka hii. Kwata Mwivi akatoka na hiyo. Hapa Simba Domu akatisha kama anaenda kingi, Kwata Mwivi akazuia. Simba Domu akaeka hii, Kwata Mwivi akaeka hii. Umeona? Umeona hapa sasa Simba Domu akalala, akaeka hii. Kwata Mwivi hapa akajifikiria, akipaki hapa Simba anamwekea hii. Hawezi akajivunja huku na hawezi akapigia hapa na kula mbili. Kwa hiyo lazima Kwata Mwivi lazima ataeka hapa. Umeona? Huwa anaweza akapigwa kiboko huko, bao likawa limekwisha. Kwa hapa Kwata Mwivi akaona isiwe kesi. Simba Domu alivyoweka Simba Domu hapa, Simba Domu kwanza hapa kumaliza. Simba Domu hapa aliweka hii. Kwata Mwivi akaogopa kuweka hapa kwamba huyu ataweka hapa. Huyu hawezi atakata kiboko, bao linakuwa limeisha. Umeona bwana? Na hawezi akajiacha hapa, atakula atatoboa mshipa. Umeona bwana? Kwa hiyo Kwata Mwivi akaogopa akashindilia hii bao kama alina kiuno, kama limelewalewa hivi. Ila anajua anakoelekea. Kwa hiyo hapa Simba Domu hapa akabana sasa huku. Pap. Umeona bwana? Alivyobana huku. Alivyobana huku sahihi kabisa akabana. Kwa hiyo nikumbuke alivyobana huku yule Kwata Mwivi akaunga mshazali huku. Akaunga mshazali huku. Umeona bwana, akaunga mshazali hapa. Sasa Simba Domu hapa kalala, akatoka tena na hii. Umeona bwana? Sasa watu walikuwa wanalaumu sana nje. Umeona bwana? Ah, mna Simba na mapungufu ya hesabu jamani. Kwa nini angekata buti? Umeona bwana?
Sasa ile bao mimi nimelikagua. Ili bao lisili ile. Yaani hata kama Simba Domu Kwata alivyoweka hii Simba Domu angekata asema akata kiboko. Hapa nako bao limeisha wazee. Yaani hapa bao limeisha. Kwa hiyo yaani hapa akata kiboko Simba Kwata hivi hapa anamtumbua hizi mbili. Anakula moja hali mbili kwanza, anakula kwanza moja afa anamsikilizia anayumba vipi kwa Simba Domu. Simba Domu hapa ana matukio kama matatu kama sikosea, ana move kama tatu. Anaweza kaziba ambao huyu Kwata anaingia kingi huku, bao limeisha hapo hapo, alichezeki. Na anaweza kaziba na hii Simba Kwata anaingia tena kingi huku huku, bao alichezeki. Yeye step zake za kutoa tu nusu nusu, bao limeisha hapo hapo. Kwa hapa anafanyeje? Kwa itabidi amwachie hizo hale. Anaweza kila kwa huku, huyo hapo anakula mbili za huku. Huyo kila za huku, huyo hapa anaingia zake kingi hapa tu, bao limeisha hiyo. Kwa hiyo hapa akiomba huku, huyo anakula hizi. Huyo akila huku, huyo anaingia kingi hapa. Huyo akila hapa, huyo anakula hii. Ukienda kingi, basi tena hilo bao anaweka hapa tu. Ukienda hapa anakuwekea hapa. Chuma hiyo. Kwa hiyo bwana hata Simba Domo angesema atie kiboko hapa, bado lilikuwa goli. Umeona bwana? Simba kaeka hii. Kwata akashtua, Simba ka mix. Ukila asiweza kala huko anatubwa mshipa. Kwa hiyo alichokifanya yeye hapa, alivyo mix Kwata yeye akala moja tu. Kwata Simba alivyokula Kwata kaeka hii. Kingi aende hapa na kingi aende anapigwa hapa. Anazungushwa hizi. Muona hiyo tundu waya. Anafanyeje? Huku aja akijikata huku. Anafanyeje? Akikata huku anakula hizi mbili za huku. Bao limeisha hapo hapo. Wazee wazee, hiyo ni meja nne ambayo ilomshinda Simba Domu zidi ya Kwata Mwivi hatua robo finali aliondoshwa na hii ngoma. Wazee wazee, Serenge Kete fundi hapa hawa. Ukipata kunipata kwenye channel yangu ya YouTube unaandika Draft Serenge Kete, msisahau kusubscribe channel yangu. Wazee wazee.